Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa Tanzania imeunga mkono jitihada za visiwa vya Komoro kujiunga na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo leo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Komoro nchini Dr. Ahamada El Badui Mohamed Ikulu jijini Dar es Salaam, na kuongeza kusema kuwa Tanzania inaunga mkono jitihada hizo kwa manufaa ya wananchi wa nchi hiyo.
Kuhusu mahusiano kati ya Tanzania na Komoro, makamu wa rais amemhakikishia balozi huyo kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na Komoro katika maeneo mbalimbali ya afya, elimu, biashara na usafiri wa anga na majini. Kwa upande wake, balozi wa Komoro ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kuwa mstari wa mbele kuisaidia nchi hiyo pale ilipowahi kukumbwa na machafuko ya kisiasa. Katika hatua nyingine, Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Sweden nchini Katarina Rangnitt, ambaye amesema kuwa nchi yake inaunga mkono jitihada za serikali ya Tanzania katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi.
Na wakati ukitafakari hayo, tuelekee sasa.